Andiko anasema anayepata rafiki anapata tunu. Upata rafiki anayekupenda ni tunu. Rafiki hata kulaumu anayekupenda akikulaumu, beba lawama zake. Kwa maana kulaumiwa ni tiba. Kukosolewa ni uponyaji. Mtu anayekosoa kwa nia njema, mwambie asante. Kuna wengine wanakosea, wanakukosoa ili wakushushe chini, watu waone udhaifu yako wakukatae. Kuna mwingine anakukosoa ili mwende sambamba katika mambo ya ufalme wa Mungu. Anasema acha hiki, usiwe unavaa hivi. Una watongotongo toa. Angalia nia yake. Sisi binadamu hatupendi kukosolewa. Hatujui kukosolewa na wanaotupenda ni tiba. Tiba kubwa. Kubwa kabisa. Mungu atuhurumie. Mtu anayekuonya, anayekosoa, na ukiingia rohoni unaiona nia yake nzuri. Anakosoa kwa azali na kwa adabu kubwa, kwa heshima kubwa. Anakuita faraga. Anakuambia bwana, hili jambo sio zuri. Kama hujamuelewa anasema sawa, sawa. Maana kugaidi jambo sio unyonge, ni mikakati ya kujipanga upya. Basi tuliache jambo hili. Kukosolewa ni tiba na kujikosoa ni tiba, ni uponyaji.